Zitakuwa bayana siri.
Ni wasihi kuendelea kuwapatia mafunzo ya dini watoto wetu katika jamii kupitia madrasa zetu, shule na vyuo vyetu visivyo vya kiserikali ambavyo tayari vimeruhusiwa kufanya kazi hiyo, na haya yatakapopatiwa ufumbuzi tutakwenda kuongezea pale tulipoishia. Sasa nikiwa katika mada hii, na mimi niongeze sauti yangu katika kuhimiza utunzaji wa maadili yetu. Kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ulimwengu umekumbwa na wimbi la tamaduni za nchi nyingine kusambazwa katika maeneo mengine ya dunia. Wazee wetu walituambia muacha asili ni jahili, na Mufti amesema jahili maana yake nini? Jitu jinga lisilojitambua. Kwa tunapoacha asili yetu tunaingia kwenye ujinga na kutokujitambua. Na unapokuwa mjinga na hujitambui, ni rahisi mtu mwingine kukuchota mawazo akakubadilisha vile anavyotaka wewe. Sasa tukiacha watoto wetu, sisi wazazi tukiacha asili yetu na kuwafanya watoto wetu wasikue kuendana na asili zetu, tunatengeneza majahili ambao watakwenda kubadilishwa akili, wachotwe na waelekee kwenye huo mwelekeo mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tukamate wajibu wetu tuliopewa na Mungu wa kukuza vyema watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunaambiwa tutakwenda kuulizwa ulikuzaje mtoto wako. Lakini wazazi wetu hao hao walisema mkataa kwao ni mtumwa. Sasa tunapoachia watoto wetu kuzama kwenye tamaduni za watu wengine na kukataa za kwao, wanakwenda kuwa watumwa wa tamaduni nyingine, wanakwenda kutumiwa ndivyo sivyo huko wanakojielekeza. Kwa niombe sana wazazi wenzangu, tusimame vyema. Kuna usasa natambua, na tunaona ndio maendeleo na ustaarabu, lakini tutapata maendeleo zaidi na ustaarabu mkubwa zaidi tutakapokwenda na usasa ule kwa kuendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe. Tujitathimini. Yapo ya kuigwa ambayo yatatupa maendeleo na ustaarabu, lakini yapo ambayo kwetu sisi hayatuhusu na ni vyema tukawaachia wenyewe. Vizazi vyetu vinapotea, na vinapopotea, nimekuwa nikisikiliza sana kwenye vyombo vya habari, kwenye majukwaa mbalimbali, lawama zote ni kwa serikali. Serikali iangalie watoto wanapotea, serikali iangalie watoto wanaharibika, serikali iangalie. Hasa serikali sijui ni nani. Kama ni Samia Suluhu, mimi peke yangu sitaweza kulea watoto wote wa Tanzania, haiwezekani. Kila mzazi, kila ulichokitoa tumboni, nenda kakidhibiti. Kina mama wenzangu, twende tukadhibiti. Inawezekana wenzetu hawa wana mambo mengi, lakini sisi mtoto akikujia hapo, kidole kiko mdomoni, humtambui, chango linakukata, unaumia. Sasa ili tusifike huko, twende tukakamate malezi ya watoto wetu, tuwasaidie wenzetu, twendeni tukawajibike na watoto wetu. Amesema Sheikh Mruma nadhani hapa kwamba taasisi ya kwanza ya kuchunga maadili ni familia. Sasa mama, unapomsaidia mtoto kwenda kwenye huo usasa, tafakari mara tatu, humpendi, unamharibu. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, twende tukafanye hivyo.
Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika swala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao, tunaweza. Mimi nataka nitoe mfano. Niliona klipu ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimwona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa, wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Nilimsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndio mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita. Huu wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba mnaotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika. Tutafikia kule kule kwenye taifa ambalo tunaliimba. Tukifika siku za usoni, taifa litakuwa, tutafika tusipochukua hatua. Niwaombe sana, twendeni tukachukue hatua.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mamin. Kwa majina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, imamu mkuu wa Masjid Gaddafi. Kuhusiana na ishu nzima ya kuhusiwa viongozi wa dini wahakikishe wanatoa mchango mkubwa katika kuenzi na kuleta malezi bora kwa watoto na kuepusha na mmomonyoko wa maadili. Hili ni jambo sahihi kabisa, sababu naamini umma wowote utakaosimama kwenye dini, kwenye kuelewa mafunzo ya dini, ni umma utakuwa umebarikiwa na ni umma utakuwa umeongoka zaidi, kwa sababu huku ndiko kwenye hofu ya Mungu, huku ndiko kwenye ahadi ya pepo na huku ndiko kwenye ahadi ya moto. Sisi viongozi wa dini, sisi ni askari wa kiroho, kwa maana tunaitengeneza mioyo ikae vizuri. Mioyo ikikaa vizuri, hata askari wa doria ya kulinda mili hawatopata tabu. Kwa hiyo machafu yote yapo katika moyo na mazuri yote yapo katika moyo, kama anavyoeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, lile pande la nyama linapotengemaa kuwa zuri, basi kiwiliwili kizima kinakuwa shwari kizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, lakini pande la nyama lile linapoharibika, basi kiwiliwili kizima kinakuwa kinaharibika. Maswahaba walishindwa kuelewa falsafa ya Mtume, alikuwa anakusudia nini? Na Mtume alipoona maswahaba hawaelewi pande la nyama nini, akasema ala wahiya alqalbu, pande la nyama nalolikusudia fahamuni kwamba ni moyo. Moyo wa binadamu ukiwa moyo safi, anakuwa ni raia mwema, anakuwa raia mwenye utii wa sheria bila shuruti. Lakini Moyo wa binadamu ukiharibika ndo anakuwa raia muovu, na kama sehemu ya waumini anakuwa muumini mbaya, na kama anakuwa mhalifu anakuwa mhalifu mbaya, kwa sababu moyo wake una kutu, moyo mchafu. Kwa hiyo mioyo mizuri yote ni ile mioyo yenye kuelewa mafunzo ya dini, ni mioyo yenye hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wakaitwa katika sifa ya imani wale watu walioshiba mafunzo ya dini, wenye kufanyia kazi mafundisho ya dini, na wale ambao wanaatendi na kushika pamoja kuatamia sheria za dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ama wale walioamini na nafsi zao, nyoyo zao zikatulizana kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kila akitaka kufanya jambo anakumbuka hili Mungu kakataza, haya ni madhara, wizi Mungu kakataza, kubaka Mungu kakataza, mauaji Mungu kakataza, lakini pia vile vile ndoa jinsia moja Mungu kakataza. Walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu nafsi zao zikatulizana kwa kukumbuka yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu au kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Anasema walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikri ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Fahamuni kwa kule kumtaja au kukumbuka kheri au kukumbuka hofu ya Mwenyezi Mungu, nafsi zinapata utulivu na nafsi zinaboreka, nafsi zinasafishika. Kwa hiyo mtu endapo atataka kufanya maovu afu akakumbuka kwamba Mungu amekemea, hawezi kufanya. Mtu akikumbuka anataka kufanya mema kwamba Mungu ameamrisha tutende mema, yeye kajisahau na kutenda mema, atakumbuka kumbe nina haki na nina wajibu wa kufanya mema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuambia waltakum minkum umma, lipatikane miongoni mwenu nyinyi kundi au umma, kazi yake liwe yad'una ila alkhairi, kazi yake linaamrisha mambo ya kheri, mambo mema, wayamuruna bilmarufi, na linaamrisha mambo mema, linawahamasisha watu kutenda yaliyokuwa mema, wayanhauna anil munkar, na lile kundi likawa kazi yake linatumika kukataza mambo mabaya. Lakini pia Mwenyezi Mungu akasema aya nyingine hiyo katika suratu Ali Imran akasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ummati Muhammad ni umma bora. Ukhrijat linnasi, mmetolewa special maalum kwa watu, kwa sababu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billah, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana jana katika hutuba ya Idi tulizungumza kwamba wadhifatu da'wa likulli insan, yani jukumu la kulingania ni la kila binadamu, yani kila mmoja, awe shekhe, awe askofu, awe padri, awe imamu, awe waziri, awe mbunge, awe rais, awe makamu wa rais, awe mfanyabiashara. Yani jukumu hili lisiachwe kwa viongozi wa dini peke yake, bali kila mmoja anajua kabisa hili ni ovu linatendeka, asiseme ngoja nitamwambia shekhe azungumze aljuma, nitamwambia askofu aliseme aljuma, au nitaiambia serikali ikataze. Hapana, wewe pia una jukumu la kukataza, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maraa minkum munkaran, yeyote katika nyinyi atakayeona jambo baya, falyughayyiruhu biyadihi, aliondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akitoweza kuondosha kwa mkono, basi fabilisanihi, alisemee kwa ulimi wake, atumie ulimi kuondosha baya, kukemea baya, kwamba watu jamani, msitende mabaya. Atumie mimbari, atumie madhabahu, atumie pale pale anapoona ubaya umetendeka katika kitengo kile ambacho yupo yeye, atumie kukemea mabaya. Tukiishi hivi, basi tutajenga umma ambao utakuwa ni umma bora, umma wenye hofu ya Mungu, lakini umma ambao wenye maadili bora na malezi bora. Lakini pia hata haya mabaya lazima tuyabaini. Ikiwa kuna watu wanafanya mabaya alafu tunawaficha, alafu tunaoneana aibu kwamba jirani atanielewaje au jamaa yangu atanielewaje, una jukumu la kumuonya mara ya kwanza, ya pili ya kusikia, basi nenda kamripoti polisi. Hata polisi nao ndio kazi yao pia vile vile wa kusimamia amani na utulivu, watu wasimwagane damu, watu wasiuane, watu wasibakane, watu wasinajisiane, watu wasifanyiane haya, utii wa sheria bila shuruti. Kwa jukumu la dawa ni la kila mmoja kwa mujibu wa ngazi na sekta yake aliyokuwa nayo.